Soko mjinga, soko mwerevu nimesema. Kwa hiyo naomba hii tamaduni ya usafi isiweze kuishia hapa, tuweze kuendelea nayo hivi hivi kwa ajili ya kuweza kudumisha afya, lakini pia vile vile ustawi mzima wa jamii yetu ambayo inatuzunguka. Si tunajua soko likiwa chafu madhara yake ni nini? Lakini niwaombe wafanyabiashara wenzangu na wananchi, tumekuwa tuna mtindo wa kwenda kutupa, kudampu taka sehemu ambazo sio rasmi. Mtu anachukua taka zake anaenda kuzitupa sehemu ya kwenye mtaro. Hali hiyo baadaye inapelekea mifereji kufanya nini? Kuziba. Baadaye maji, mvua kidogo ikipita, magonjwa ya milipuko yamekuja. Hatutaki watoto wetu, wafanyabiashara wetu muweze kupata magonjwa, lakini pia vile vile Mikumi ni kitovu kizuri zaidi cha biashara. Kuna biashara gani ambayo ni nzuri inafanyika sehemu ambayo ni chafu? Eti jamani wananchi, kuvutia mteja sehemu inatakiwa iwe safi. Kwa hiyo ninawaomba viongozi wenzangu tuimarike kwenye usafi, tuhamasishane mmoja kwa mwingine. Na jamani, ninaomba tena nitoe rai kwamba sasa hivi tunaenda kupata mzabuni ambaye huyo mzabuni ataenda kwa ajili ya shughuli ya kukusanya taka. Tunaomba tumpe ushirikiano, si ndio kina mama? Kama kuna chochote cha kutoa kwa ajili ya kumpa kusapoti biashara yake, ninaomba tumfanyie hivyo ili kuweza kuimarisha usafi katika soko letu. Wafanya biashara oye! Nawashukuru sana jamani. Neno langu limekuwa ni fupi, zaidi ya hapo ni usafi kwenda mbele. Kilosa yetu tunataka isonge mbele. Kilosa oye!